Bado maji. Maji. Maji ya kunywa.
Lete maji.
Leta unga, chakula, unga zaidi. Njaa, njaa, bado sijashiba.
Mke wangu! Mke wangu! Mke wangu!
Abe!
Njoo huku! Hey!
Mama! Mama, kumbe
Kwa hiyo bro, unataka kutuambia jana hiyo hiyo umemsomesha, jana hiyo hiyo kakuelewa na akaja magetoni ukapata ushindi.
Kautaka mwenyewe mapema tu, tena ushindi wa mezani.
Sio demu huyo. Wewe utakuwa umejiokotea vampire la Kimboka au uwanja wa fisi, ila sema umekutana naye mchana ukahisi umepata mali safi.
Amini naambia washikaji, yule mtoto namjua mpaka kwao na chuo anachosoma. Yaani mimi nikilengaga huwa sikosei mazee.
Tatizo lako unajifanya mkali sana wa hizi mambo, ila amini ninachokwambia bro, sio kila demu unaweza kumng'oa kirahisi rahisi namna hiyo. Wengine hujua visiki vya mpingo brother.
Neli, sio kila demu unayemng'oa unajua kwamba amekuelewa. Wengine wana masesi yao, wameachana na wapenzi wao huko, unamapproach anakubali, ili mradi tu apoze machungu.
Umeona bwana? Kwa mshikaji wangu Neli, usijikute special kivile.
Hold up, hold up guys. Kwa hiyo wanangu, I'm gonna take your words as a challenge. Ila kuweni specific sasa. Challenge kuu hapo ni hipi sasa? Kwamba sio mademu wote wanaweza kunikubali, au sio kila demu anayekubali kuwa na mimi ananipenda. Maana nikijiangalia kwa muonekano wangu, sioni kama kuna manzi anaweza kuchomoa. Mjue mimi ni pretty boy wanangu.
Zote tu ni challenge.
Amna, ukisema hivyo sana unakuwa unakosea. Mfano hii challenge ya pili, nataka kuniambia kuna mtu yeyote miongoni mwenu ashaye kung'oa demu eti kisa na stress za kuachwa?
Mimi hapa.
Kwa hiyo sura yako mshikaji wangu hata sikupingi. Hakuna demu anaweza akakukubali akiwa na akili zake timamu. Never.
Yaani yule demu lazima awe mbovu, ameshavurugwa na kukata tamaa mapenzi, ndo aje angukie kwenye mikono yako. Tofauti na hapo babu, utapandisha bendera mpaka siku unakufa.
Wewe bwana mdogo, fukuza pepo la matamanio kichwani kwako, maana litakuponza. Maana anaonekana kabisa hajavurugwa na hana stress za mapenzi yule. Toka pepo.
Kwa mshikaji wangu, na wewe umeamua kuwa upande wa kiazi, umeamua kunikanyagia au sio?
Sio kama hivyo.
Oya we, oya wanangu, ngoja niseme naye huyu manzi. Oya we, watch and learn. Tazama na ujifunze.
Akikushinda utaniambia mimi nije niseme naye.
Wewe kwenye offside hata ubaki na kipa tu, bado utabutua mawinguni.
Samahani dadangu,
Bila samahani.
wewe ni mwenyeji maeneo haya?
Ningeweza kujibu endapo ningejua kwa nini unaniuliza.
Sina hata sababu ya msingi, nimejikuta tu nakuuliza. Ila kama ni ngumu kujua hilo, basi walau ningependa kujua unaishi wapi.
Ningeweza pia kukujibu hilo endapo ningejua ni nani ananiuliza.
Kwa majina naitwa.
Ningekuwa najua, lakini haimaanishi kuwa nataka kujua.
Wait, wait, wait. Wait please.
Vipi kwani?
Mimi nina shida dadangu.
WHO, UNICEF, TACAIDS na taasisi nyingine binafsi zipo kibao kwa ajili yako.
Haujanielewa dadangu. Mimi nahitaji kujua jina lako. Unaitwa nani?
Ningeweza kutaja jina langu endapo tu.
Ni Nelly. Naitwa Nelly.
Great sense of humor. Sikia bro, Wherever, sikujui unijui, so naomba tusipotezane muda.
Nelly,
Nina mambo mengi ya kufanya mbali na kusimama hapa kuongea na stranger.
nimepoteza
Nini?
muda wote nilikuwa nikijaribu kukueleza, ila haukuwa tayari kunisikiliza. Ila nimepoteza dada yangu, na roho inaniuma sana. Sidhani kama nitaweza kulikava katika hili. Nimepoteza kitu kikubwa na muhimu sana katika maisha yangu. Sidhani kama kidonda hiki kilichobaki kinaweza kupona, na hata kikipona sina mategemeo kama kovu litakalobaki litaweza kufutika katika siku za usoni.
Bro, hebu nisikilize.
Ni Nelly.
Bwana vavyo. Okay, Nelly, nisikilize.
Sawa.
Okay, kwanza pole kwa wanaokusibu. Pili, unaweza kuniambia ni kitu gani hicho umepoteza? Kwa sababu nimekuona tangu pale ukiwa unatafuta. Ila nikasema hainihusu. But kwa kuwa umependa kunishirikisha, so here I am. Unaweza kuniambia umepoteza nini bro?
Ni Nelly.
Okay Nelly, umepoteza nini?
Utaweza kunisaidia?
Kama lipo ndani ya uwezo wangu.
You promise?
Yeah.
Kiukweli dada yangu,
Mhm.
mi nimepoteza namba zangu za simu. Sijui unaweza kunisaidia za kwako?
What? Wow. Oh my God, nikupe namba zangu za simu?
Vipi? Umefanikiwa nini? Maana sio kwa vicheko vile.
Mimi nikilenga huwa sikosi mzee.
Kumbe demu mwenyewe hize tu. Basi ungemwachia hata huyu jamaa naye akajaribu bahati yake.
Huyu angerudi mikono mitupu hapa. Labda kitu pekee angeambulia ni mitusi tu.
Mume wangu, mume wangu.
Nini? Amefufuka, limefufuka. Ndolosha limefufuka.
Limefufuka wapi bana? Mzimu unakuita huko.
Swala lenu tumelijadili kwa kina na kulitafakari kiundani zaidi, na hatimaye tumelipatia ufumbuzi. Kwa niaba ya mizimu yote ya kikeni na kiumeni, napenda kukutaarifu kuwa ombi lenu limekubaliwa.
Oya Nelly, vipi kwanza ule demu ilikuwaje? Ulipiga au ndio ulishia story tu?
Kwani ukiniangalia unanionaje? Unaniona mtu wa story tu au mtu wa vitendo?
Shida yako ndio hiyo bro, majigambo tu. Yaani uwezaji kujibu swali moja kwa moja.
Sawa basi, wacha nipunguze porojo nyingi na niongee maneno machache tu, si ndio?
Ndo maana yake.
Sawa basi, story iko hivi, mtoto kautaka nami nikampatia.
Eh?
Ehe, nini? Imeisha hiyo.
Da, mzuri kinyama rafiki yangu.
Huyu acha niseme naye.
Tulia bwana mdogo. Huyu anaonekana hana stress za kuachwa. Kwa hiyo usifikirie kwa utajokotea mzoga hapo. Hii kesi niacheni mimi Pretty Boy. Watch and learn. Tazameni na mjifunze. Oh my God, oh my God, kaa chini tafadhali. Naomba kaa chini tafadhali. Uko sawa kweli?
Niko sawa.
Unajisikiaje? Kichwa kinauma? Unataka maji? Basi inuka twende hospitali.
We kaka vipi? Mi niko sawa au umenifananisha?
Una uhakika uko sawa?
Yeah.
Hauna tatizo lolote? Haujaanguka popote? Oh, thanks God. Maana kwa jinsi unavyoonekana ni kama vile umeanguka kutoka mbinguni, peponi, paradiso au bustani ya Eden.
Ah, we kaka una vituko.
Sio kwa kila mtu, bali ni kwa watu wachache wenye kubahatika kama ulivyobahatika wewe.
Asante kwa kunifurahisha. We dada, naomba tu niletee hapa hapa.
Oya mzee, ilikuwaje? Mbona swala limeonekana kuwa jepesi sana raundi hii?
Sio raundi hii tu. Siku zote swala lolote linalohusiana kung'oa watoto wazuri kwangu huwa ni rahisi sana. Da! Udemu ni mzuri kinyama. Alafu kidogo dogo kitoto cha 2000.
Embu ngoja kwanza. Unajuana naye kitambo au?
Nimjulie wapi mie? Ndo kwanza namuona hapa.
Ah! Umenimpress sana mzee. Ehe, kwa hiyo pale ndo ilikuwaje kwaje? Maana nimeona tu mtoto umemshika, ukampa maneno mawili matatu, mara mtoto anaanza kucheka.
Oya, umetisha sana mwanangu. Hebu ukipata siku na mimi unifundishe umeujanja mwanangu.
Neli, demo anataka kusepa huyo kabla hata hujachukua namba.
Hiyo siku ya kufunza maujanja kabla haijafika, hebu chukua somo jingine hili kwa vitendo. Watch and learn.
Oya sikia, asikutishe na hivyo vimbinu vyake vya uongo na kweli anaviokota huko TikTok.
Ah?
Ah, mrembo, serious kabisa unataka kuondoka ile hali bado tujamaliza maongezi mimi na wewe.
He. We acha masiara bana, mbona tumeongea sana?
Ni kweli, ila katika maongezi hayo tuliacha vitu muhimu sana. Vitu ambavyo sasa hivi ungeondoka hapa bila kuzungumza tena na mimi, basi maongezi yote ya awali yangekuwa ni bure.
Ni vitu gani tulivyoviacha?
9797 Lord Kanani.
Naweza kuondoka sasa?
Hapana, mpaka pale utakaponiambia namba hii ni save jina gani.
Ayanda. Ayanda Manuva.
Oya, sikia nikupange. Yule mpuuzi pale hawezi kunyanyuka mpaka zipite dakika 2 au 3. Ni vitoto vya shetani tu ndio vinaweza kuelewa hiyo kodi.
9797 Lord Kanani.
Vipi?
Kusema ule ukweli mume wangu, mimi umaskini umeshanichosha. Tutasubiri.
Halo baba, niko hatua za mwisho kabisa kukamilisha lile swala.
Na mpaka sasa umefikia wapi?
Yupo mtu mmoja amejipendekeza na tayari ameshanasa.
Sawa sawa, sina shaka kabisa na wewe.
Niaminie baba, hata mimi siupendi umaskini.
Na kuamini katika hilo binti yangu, usiniangushe.
Hilo limeisha mzee wangu.
Sawa sawa. Mambo yanakaribia kuchemka. Fanya maandalizi ya mwisho mke wangu, kisha ukae tayari kuagana na huo maskini.
Yes, hello.
Hello baby.
Yes baby.
So, ndo hutaki kujua ninapoishi?
Kukuuliza unapoishi, hicho ndo kitu ambacho kilikuwa kinafuata Ayanda.
So, twende ukapajue basi.
Uko wapi sasa hivi?
Nipo kwenye hii njia yenye maua kwa mzee Kimbede.
Vipi kuhusu wazazi wako?
Usiwahofie.
Hawezi wakazingua? Maana si unajua kwenda ukweni kunahitaji maandalizi.
Hawapo bana, wamesafiri. Nipo peke yangu. Kurudi labda wiki ijayo.
Poa, haina noma mchumba, nisubiri hapo hapo nakuja chap.
Okay baby, nakusubiri, usiniweke.
Sasa nye madomo zege, mimi naacha naenda zangu kwa yule manzi.
He, na yeye leo unaenda kumaliza?
Hilo nalo la kuuliza. Na wewe leo hii umekuwa mgeni na mimi?
Sasa mwenye mvua nisikilize. Mimi huyu mpuuzi hizi stori zake za kuwa huwa anawala madem, mimi siamini. Huenda huwa anatudanganya. Ila sisi tunamwamini kwa sababu hatujawahi kumshuhudia kwa macho yetu ya nyama. Sasa leo twende naye sambamba mpaka tuujue ukweli.
Na mimi nitaka nikwambie hivyo hivyo mwanangu.
Au vipi? Twenzetu.
Vipi?
Baby.
Abe?
Una uhakika uko peke yako?
Yeah.
Na hakuna mtu mwingine yeyote?
Ndiyo, kwa nini?
Mbona kama nimeona kuna mtu amepita upesi upesi pale?
Mtu atoke wapi bwana? Utakuwa unaota wewe, mtwende. Toka ndondocha letu la kwanza lifariki, ambalo lilikuwa ni kakaangu wa kuzaliwa naye, hali ya maisha imekuwa ngumu sana kwa upande wetu, kwa kuwa babangu hakuwa na mtu mwingine wa kumtoa kafara isipokuwa mimi binti yake kipenzi. Hatimaye leo amepatikana mtu wa kukaimu nafasi yangu kama ilivyopendekeza mizimu. Sifanyi ajizi na siwezi kuichezea nafasi hii. Lazima ukaishi kifungoni ili mimi na familia yangu tubaki kuwa salama.
Baby.
Nini?
Mbona nahisi kuna kitu hakipo sawa?
Kitu gani bana?
No, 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 baby.
Twende.
Tusiende. Nina wasiwasi sana.
Au kile. Baby.
Yes baby.
Mimi nautaka.
Mtoto unaotaka? Aya, twende ukauchukue. Mimi ni nani nikunyime?
Baba, mama! Baba, mama! Mama!
Abe!
Kuanzia sasa utakuwa ndondocha chuma ulete wetu katika siku zako zote za uhai wako. Tusi changalabeta manyangala mpilipili mkokotembo na lichenche. Wa!
Tulonayo,
Tunakuamuru uingie kifungoni mara moja na uanze kazi yako ya kutuchumia pesa. Na ulinda wangu moyo, ni wengine viroboti, hamuwezi kunifollow.
Tunamsaidiaje huyu?
Neli, Neli, wewe Neli, Neli.
Hawezi kukusikia, kashakula ndumba huyo.
We Neli, oya, sukari ya lembo mzoko kutokota. Vipi, unajisikiaje sasa?
Niko wapi hapa?
Upo kwa mpenzi wako kidem kizuri, kitoto cha 2000, kilomita chache.
Tena nani?
Damchanga.
Nani nimekuja kufanya nini?
Mtoto kautaka, sasa ndo umemletea.
Mbona sielewi? Kimetokea nini?
Kilichotokea leo baba, katika juhudi zako za kuokota okota, leo umeokota kidemu kichawi. Tena kichawi kweli kweli, pamoja na familia yake nzima. Hapo wamekufanya ndondocha, wamekufanya msukule wao.
Nisaidieni, nisaidieni please. Sitaki kuwa msukule. Nisaidieni. Sitaki kuwa msukule mimi.
Cha kusaidia hapa ni utoke nduki tu kabla hujakatwa ulimi. Yaani ukimbie na usiangalie nyuma.
Nakimbiaje sasa? Nakimbiaje?
Watch and learn.
Tazama, leo jifunze.
Jesus! Why are you running? Why are you running?